Naam, na mazungumzo ya amani ya Burundi yanafanyika Arusha, Tanzania bila kuwepo kwa wawakilishi wa serikali ya nchi hiyo na kufanya mazungumzo hayo kuwa baina ya makundi ya wapinzani watupu. Msimamizi wa mazungumzo hayo, Rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa, alisema wakati akifungua mazungumzo hayo Alhamisi kwamba anaendelea na juhudi za kuishawishi serikali ya Rais Pierre Nkurunziza kushiriki katika mazungumzo, lakini hadi leo serikali ya Burundi haijaitikia wito huo. Lakini hata wakati mazungumzo yanaendelea, baadhi ya wapinzani wanadhani juhudi hizo za mapatano ya Burundi hayaungwi mkono vizuri na viongozi wa juu wa nchi za Afrika ya Mashariki. Leonard Nyangoma, mwenyekiti wa CNDD, moja ya vyama vinavyohudhuria mkutano huo, anasema msimamizi Benjamin Mkapa amewachwa peke yake tangu ateuliwe kushika nafasi hiyo na Rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye ndiye mwenyekiti wa mapatano ya Burundi.
Mshauri msuluhishi kweli hana, kwa upande wake hana mtu wa kumsaidia. Wale marais wa nchi za EAC hawamsaidie vya kutosha. Sasa wakiacha kumsaidia, wasiwezi kumsaidia, nafikiri hawezi naye kuendelea. Nafikiri tuko kunjia kama naona ya kukwama kweli.